Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya mwanadada mwenye asili ya Australia. Huyu hapa si mwingine bali ni Briana Jai. Kama tunakumbuka vizuri ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram hapo awali alikuwa akijiita Briana TZ. Hiyo ni kwa kipindi ambapo alipokuwa akidate na Harmonize, lakini sasa hivi bwana ameswitch na kurudi katika jina lake halisi, anafahamika kwa jina hilo la Briana Jai. Na Briana tunafahamu kwamba moja kati ya passion au hobby alizokuwa nazo ni kuzunguka, yani kusafiri. Anapenda sana kusafiri kwenda nchi tofauti tofauti, na hivi karibuni amekuwa ni shabiki au muumini sana wa safari za kuja huku Afrika. So Briana bwana amekuwa akitembelea sehemu tofauti tofauti. Kama tunakumbuka vizuri ni kwamba mwanzoni kabisa mwa mwaka huu Briana aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akijulisha mashabiki zake kwamba anataka kwenda kufanya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa akiwa huko Burundi, na kweli alifanya hivyo kutokana na baadhi ya posti ambazo tumekutana nazo akiwa ameandika kwamba alikuwa Burundi then akashift kwenda Rwanda, na baada ya hapo akaenda Kenya. Sasa hivi karibuni ni kwamba tunafahamu kwamba Harmonize amesha move on, na tunaweza kusema kwamba kwa namna moja au nyingine Briana alikuwa kama rebound ya Harmonize, kwa sababu kipindi ambapo Harmonize alivyokuwa akidate na Sara, then akaja akamove akaja kudate na Kajala, then baadaye baada ya kuachana na Kajala mapenzi yao hayakuwa ya kuisha ile kwa kawaida, lakini ni kutokana na migogoro ambayo ilitokea kifamilia, ikasababisha wawili hao wakatengana. So haraka sana tukamwona Harmonize alivyoenda kufanya tour kule Marekani, akawa na date na bidada huyu mwenye asili ya kizungu ambaye inasemekana kwamba ni Mwaustralia ambaye ndo Briana, na alidate naye kwa muda mfupi, lakini walikuja kuachana peacefully, ambapo Harmonize mwenyewe alimwambia Briana kwamba itabidi achane naye kwa sababu bado ana feelings na Kajala. Hivyo Briana, kwa vile unafahamu wazungu the way walivyo, kwa hiyo ikabidi tu afanye hivyo, aka move on, na huku Harmonize ikabidi aanze kubembeleza penzi kwa Kajala, na tumeona hivi karibuni tu Harmonize ameshamvisha pete Kajala na sasa hivi wamekuwa ni wapenzi. So baada ya hilo kutokea ni kwamba Briana bwana anakuja Dar es Salaam, na hivi karibuni bwana ameposti akiwa yuko Dar es Salaam tayari, akiwa yuko Zanzibar. Of course ameshatimba Tanzania baada tu ya kutoka Kenya akaja Tanzania, lakini amefikia Zanzibar kwa sababu huyu ni mtalii na anapenda tu kuzunguka sehemu tofauti tofauti. Hatujajua sababu nyingine zaidi ya utalii ambayo imemfanya aje Tanzania, lakini amefikia Zanzibar. Na baada ya hapo ni kwamba Briana bwana ametizi kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu siku kadhaa zilizopita aliweka post akiwa yuko katika hii ni bathroom lakini ambayo iko kwenye ndege. Hiki ni choo cha kwenye ndege. Ameandika hapa on the way, alafu akaweka emoji ya ndege then bendera ya Tanzania, akiwa anamaanisha kwamba yuko on the way kuja Tanzania. And then baada ya hapo moja kati ya posti ambazo zimetrend sana sasa hivi ni hii hapa ambayo amesimama pale Zanzibar, alafu akaandika kwamba did you miss me, alafu akaandika pale Dar es Salaam Tanzania, and then akawa ameweka pale option, unaweza kusema yes au so much. Hajaweka option ya kusema no. Kuna option mbili tu ya yes na so much. So kwa mujibu wa hizi habari ambazo zimesambaa kwa mitandaoni, kuna page tofauti tofauti zimeripoti kwamba Briana tayari ameshatua Tanzania. Na of course tumeshafahamu kwamba yuko Zanzibar, sasa ana mpango wa kusogea Dar es Salaam. Sasa hatujajua kwamba nini kinaendelea, labda Briana ananyapia nyapia, labda anatafuta tena exposure ya kurudiana na Harmonize kwa namna moja au nyingine, lakini labda hajapata hizo habari kwamba Harmonize tayari yuko engaged na Kajala. Lakini kitu ambacho baadhi ya page hapa zimeandika, kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba bwana, vipi kuna yoyote aliyemiss shemeji yetu wa zamani? Ameuliza hivyo, ambapo hapo watu bwana wamekuja kuflow, comment ni nyingi sana. Lakini pia vile vile Official Mtani naye ameposti amesema kwamba tayari Briana ameshafika Dar es Salaam na anauliza vipi mlimmisi? Okay, na kuna posti nyingine hapa ya Juma Lokole, moja kati ya huyu ni tunaweza kusema kwamba ni mwanafamilia wa WCB, ambapo yeye ameposti amesema kwamba mzungu keshaingia da kuvunja pete ya uchumba. Huyu ni ex wa pili wa Harmonize mwenye
mwenye asili ya kizungu, ukiachana na yule bibie Sarah Michelotti ambaye yeye alikuwa ni Muitaliano. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kwa mujibu wa hivi vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea, watu wengi sana wameanza kuhisi kama vile labda WCB wana jambo lao. Kama ilivyokuwa hapo awali, tulimuona kwamba Sarah akiwa na hangout na wakina Rayvanny, Sallam SK, yani wale member wa crew ya Diamond Platinumz kutoka WCB. Sasa hatujajua kwamba Briana naye pia kuna kitu anataka kukifanya kwa upande huo wa WCB au la, lakini comment zimekuwa ni nyingi. Ngoja nikusomea hapa baadhi ya comment za wadau mbalimbali kuhusiana na swala hilo ambalo limetrend sana kwa sasa hivi kuhusiana na issue ya Briana ex girlfriend wa Harmonize kurudi hapa Tanzania. Okay, huyu hapa anaitwa Fatumu 3398 amesema kwamba bwana anajua kuhangaika huyu dada sio bure. Mary Mwanyika anasema kwamba bwana hapo Kajala kamoyo kanadunda. Wanahisi kama vile labda kwa namna moja au nyingine Kajala moyo utakuwa unadunda, lakini sidhani kama inawezekana kwa sababu ukizingatia kwamba Harmonize anaonekana amefell in love 100%, yani completely kwa Kajala. Okay, huyu hapa anaitwa I'm calling amesema kwamba bwana hapo mnaona mambo ni moto. Eva Vivian anasema kwamba bwana ni huzuni jamani, sijui amefikia wapi huyo Briana. Okay, New Konde Boy underscore amesema bwana kiukweli Jumapili utamkuta kwenye Big Sunday Live. Okay, hiki ndo kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanahisi kwamba kuna uwezekano kwamba Briana atakuwa amerudi kutokana labda kutakuwa kuna tukio anataka kulifanya pale Wasafi, kwa sababu Wasafi wamekuwa waki roll sana na ex girlfriends wa Harmonize. Tuliona hivyo kwa upande wa Sarah Michelotti kama nilivyosema hapo awali, lakini ukiachana na Sarah pia vile vile the same thing applies kwa Kajala mwenyewe. Kipindi ambapo ametengana na Harmonize tulimuona akiwa yuko karibu sana na WCB na mpaka binti yake Paula akawa na date na Rayvanny. So huyu hapa amekuja amesema kwamba hapa inavyoonekana ni kwamba Briana bwana atakuwa amekuja kwa ajili ya kipindi cha Big Sunday Live ambacho kinaruka siku ya Jumapili, yani kama siku kama 4 hivi zinazokuja hapo mbele. So hiyo inaweza ikawa pia ni moja kati ya sababu ya kuja Tanzania, labda ni kwa ajili ya ku create content kwa ajili ya Wasafi. So yote yanawezekana, cha msingi time will tell. Kwa hiyo kwa watu inatakiwa tusikilizie tuone kitu gani hasa kimemleta Briana this time around, kwa sababu last time tulimuona Sarah alivyokuja tukamuona yuko na wakina Sallam SK, nadhani walikuwa na project ya kufanya, lakini pia tukamuona pia akiwa kama ametokea kama model wa jezi mpya ambazo zilikuwa zinatangazwa kwa kipindi hicho na timu ya Simba Sports Club. So this time around ni Briana ametua na bado haijajulikana dhamira au sababu ya yeye kuja Tanzania ghafla hivi ni nini. So tutalifuatilia hili swala kwa karibu zaidi. Cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu nasi kwa kuweka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.